Kaunti ya Kilifi imepokea nafasi moja ya uwaziri baada ya aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha ugavana Aisha Jumwa kuteuliwa kama waziri wa huduma za umma katika serikali ya Kenya Kwanza. Baadhi ya wakazi wa Kilifi wameelezea kuridhishwa kwao na baraza lililoteuliwa hapo jana. Kama anavyotueleza sasa mwanahabari wetu Francis Mtalaki ambaye anaungana nasi moja kwa moja kutoka Mtwapa. Mtalaki, wakazi wa Mtwapa wanayapi? Wamechukulia vipi pengine mwanzo uteuzi huo wa Aisha Jumwa na pia baraza zima kwa jumla wanasemaje?
Naam, kuna hisia mseto Mwanahamisi kuhusiana na uteuzi wa baraza la mawaziri uliofanywa na Rais William Ruto hapo jana, na kuzaidi pia mwana wa kaunti hii Aisha Jumwa walikuwa ni mmoja wa wale mawaziri ambao waliweza kuteuliwa. Na moja kwa moja ningependa kusema nao labda majina yako, alafu tuambie maoni yako kwa uteuzi wa baraza la mawaziri hapo jana na pia kwa Aisha Jumwa.
Majina yangu naitwa Lawrence. Mimi ni mkazi wa Kilifi South. Kile ambacho ningetaka kusema, nataka kumshukuru rais wetu Mheshimiwa Ruto kwa kumchagua mama yetu Aisha, Mheshimiwa Aisha kuweza kuwa waziri katika serikali yake. Kwa kweli mama huyu amefanya bidii katika maeneo haya, na mimi najua mama huyu hataweza kumlet down rais wetu. Amepiga kazi hapa, na kazi ambayo amepiga hapa utafikiri ni kama kurusha ndege ya kivita. Kwa hivyo mama huyu najua ni mchapa kazi na atafanya kazi nzuri. Kwa hivyo kama watu wa Kilifi South tunataka tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Ruto kwa kufanya kazi hiyo. Asante sana.
Matarajio yako kama mama kwa baraza hili la mawaziri, ikiangazia kwamba aliweza kuwateua kama wanawake 10 hivi.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mufida Muhammad. Mimi nilikuwa mmoja wa aspirant hapa Shimo la Tewa wa UDA. Nilianza na Ruto zamani, tukianza tukiwa na yeye UDA, tulikuwa na TNA, tulikuwa na yeye Jubilee, sasa tumekuwa na yeye UDA.
Maoni yako tafadhali.
Kwa hivyo maoni yangu kwake, naamini yeye ni kiongozi kwa kufikiria kushikilia wamama, na wamama naamini ni viongozi, kama wanaweza kumajenga majumba wakasimamisha manyumba zao, ni viongozi zaidi, na wataweza kukuza hata hii maisha yetu kwenye mazingira yetu ya maisha yetu. Naamini wale wamama waliopatiwa pale ni viungo muhimu katika wamama wote, na tukiangalia Aisha Jumwa mama yetu, tunajua bidii yake na impact yake hapa Kilifi County, na watu kumtambua kama kumuita shangazi wa taifa ni kuwa wanajua anaweza kuwa shangazi wa taifa, na pale alipoweka atathibitisha ushangazi wake wa taifa.
Naam, kando na Aisha Jumwa, labda baraza la mawaziri ambalo limeweza kuteuliwa, maoni yako ni yapi?
Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Ndambuki. Kwanza wacha nitoe pongezi zangu kwa mheshimiwa wetu Aisha Jumwa katika hiyo nyadhifa ambayo amepatiwa ya baraza la mawaziri. Tunashukuru na tunajua mama ni mchapakazi na atafanya kazi nzuri na atamshika mkono rais wetu. Kwa hiyo department ambayo amempatia ya waziri atafanya kazi nzuri, na sisi watu wa Kilifi County kwa jumla tumeshukuru sana kwa hiyo kazi ambayo rais aliweza kufanya, na pia ametufikiria sana watu wa Kilifi County kutupatia hiyo nafasi kupitia kwa mama yetu Aisha Jumwa.
Asante sana. Labda pia maoni yako ukiweza kuangazia pia Kilifi ipo na spika wa bunge la seneti pamoja, sasa kuna baraza la mawaziri, kuna mmoja ambaye anawakilisha, na pia kaunti ya Kwale ni baadhi ya zile kaunti ambazo pia katika mkoa wa Pwani zimeweza kukumbukwa na serikali yake. Je, maoni yako na matarajio hususan wanapotuka jukumu la kuendesha wizara tofauti na sehemu mbalimbali za bunge?
Kwa majina mwanzo mimi naitwa Hamis Mohamed, mimi ni mkazi wa hapa Shimo la Tewa, Kilifi County. Mimi mwanzo kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kumshukuru rais wetu wa tano Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, na pia kumpa pongezi mama yetu Mama Aisha Jumwa kwa uteuzi ambao ameteuliwa kama waziri wa Public Service. Sisi kama watu wa Kilifi mwanzo tunasikia raha sana kwa kutunukiwa nyadhifa hii, kwa sababu kusema ule ukweli Mama Aisha nafikiri yeye ameweka historia, kisha historia kubwa, kwa sababu kitu cha kwanza amekuwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kama women rep, na pia amesahi Akawa mwanamke wa kwanza pia kuchaguliwa kama mbunge wa Malindi, na sasa hii pia amekuwa mwanamke wa kwanza wa Kimijikenda kuchaguliwa kama waziri katika baraza la mawaziri, ambapo hiyo ni tunu kubwa sana kwa sisi watu wa Kilifi. Kitu ambacho sisi tunataka kumpatia nguvu huyu mama asivunjwe moyo na yale maneno ambayo yanazungumzwa haswa juu yake ya kuambiwa pengine hakusoma ama nini. Yeye ni mwanamke ambaye alijitolea kwa hali na mali, haswa hapa sehemu ya pwani kwa ujumla na Kenya nzima, ilipokuwa hakuna mtu wa kusimama na Ruto.
Washughulikie nini tukimaliza?
Kitu ambacho washughulikie sana ni kina mama, kwa sababu katika wizara ambao wamepewa nafikiri iko katika pahali ambapo ni anasimamia kuhusu mambo ya jenda, ambapo nafikiri kupitia yeye itakuwa ni msaada mkubwa sana wa kina mama wetu wa hapa pwani kufaidika na Kenya nzima kwa jumla, kupitia yeye mama, kwa sababu tunavyomjua Mama Aisha ni mchapakazi na ana uwezo wa kufanya ile kazi ambayo ameteuliwa.
Kwa sekunde 30 maoni yako.
Kwa majina naitwa Charity Kanoru, mkaaji wa hapa Mtwapa. Nataka kumshukuru rais wetu kwa kuchagua akina mama wengi katika bunge lake. Kwa hakika ameweka ahadi yake, na sisi kama wakaaji wa Kilifi tunamshukuru kwa sababu ya Mama Aisha. Pia tunataka kusema ya kwamba Mama Aisha amekuwa akipigania akina mama, haswa wasichana ambao wanapata mimba za mapema hapa Kilifi. Tunamuomba katika ile ajenda ambayo amepewa aweze kusaidia hawa wasichana na akina mama. Na pia tungependa pia, kwa sababu hapa Coast tunategemea uchumi wetu ni utalii. Penina Malonza ambaye ni mama pia amechaguliwa katika hiyo sekta aweze kusaidia watu wa Mombasa na Coast mzima kuinua uchumi wa Mombasa, ili vijana ambao hawana kazi na wamama ambao hawana kazi waweze kusaidika. Tunawashukuru.
Asante sana. Naam, ni semi tofauti kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Kilifi, eneo la Mtwapa, ambao pia ni jirani wetu wa kaunti ya Mombasa, ndipo sasa tumewatembelea hii leo, na tutazidi kupata semi hizi kutoka kwa Wakenya, wakazi wa eneo hili na pia kaunti mbalimbali kuhusiana na uteuzi wa baraza la mawaziri. Lakini kwa sasa na kuregesha kwa Mwanahamisi kwa taarifa zaidi.
Naam, shukran Mtalaki. Na kwa wakazi wa kaunti ya Tharaka Nithi kwa mara ya